Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa sababu ya kutukusanisha katika hafla kama hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sote dua zetu na mahitaji zetu, na walikuwa na matatizo Mwenyezi Mungu atatue. Na husn dhanna ya ndugu zangu kunitanguliza kwa mambo ya dua, lakini wao ni ahaku biha. Lakini kabla ya dua ya dakika chache, nilipouliza ndugu yangu Alkatante kuuliza kama wakandida wote wako ndani, akasema takriban wakandida wote Waislamu wako ndani, 80% wote wako hapa ndani au wenye wanao represente. Nikaona ni fursa ya dakika kidogo ya kupatiana NASAHA, kwa kuwa tuna sura ndogo ndani ya Qur'an yenye kila mmoja wetu hapa anahifadhi, Suratul Asr. Hii Suratul Asr, ndugu zangu Waislamu, mimi ni nahusia kwanza cap particulier hawa wakandida wetu, na wahusia hii sura, Suratul Asr, kuisoma, kuifahamu na kuijua maana yake na kuifanyia kazi. Na wapatia hivyo hivyo NASAHA watu wote en general, na wahusia hivyo hivyo Suratul Asr. Kulikuwa jambo ndogo nilikuwa nataka kuhusia wa ndugu zetu wenye wanaenda kuturepresente mbele, wanakubali kubeba jukumu ya Waislamu kwa mabega zao. Tunakuta katika ngazi moja, katika poste moja tunakuta wako wawili. Mimi nitawapatia NASAHA, musitake kupartajia wa Waislamu, musitake kupartaje Waislamu, kisha mwisho sisi wote tutakuwa perda. Lakini kila mtu anataka achie yeye mwenyewe. Kwa hii jambo mimi nitatoa njia moja kama suggestion, tatoa njia moja. Kila wawili watatu ndugu zetu Waislamu wanakutanika kwenye poste moja, wanafia wako katika race, katika mbio ya kupata ile kiti, wanajikuta wao ni Waislamu wawili wako katika ile nafasi. Ningewaomba wapange deba na Waislamu, na hii haitakuwa nyinyi wa kwanza kuianzisha deba. Munapanga na deba na kuangalia sondage, kila mtu aoneshe Waislamu agenda yake anayo kuhusu Waislamu, kisha mwenye atapokuwa favori Waislamu watamuridhia na yeye mwenzake amuridhie, na achukue wale watu wote walikuwa wanataka kumupa kura zake awahamishe kwa ule ndugu yake Muislamu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa njia moja, kwa kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam siku moja Abu Dharr ni moja katika maswahaba mashuhuri ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alimujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, akasema kwa nini ya Rasulullah, kwa nini na mimi haunipe responsibility ya mji fulani, mji yoyote, na mimi nikasimamie? Sikilizeni makini, hii ni fundisho kubwa kwetu katika maisha yetu. Aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapa wakina fulani, utasimamia, utakuwa amiri ya mji fulani, wewe utakuwa kiongozi mji fulani, lakini mtume ni kama iko na sote, anamsote, hajamtaja yeye. Mtume Muhammad, sikilizeni jibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akamwambia, ya Abadhari, innaka rajulu dhaif. Akamwambia, ya Abadhari, wewe huwezi, wa innaha la masulia. Akamwambia, kwa ile majukumu mimi napatia wengine, wale unaona nawapatia majukumu, wewe huwezi, wewe ni dhaifu, na ni responsibility. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujasema ni dhaifu, Kwa kuwa alikuwa mfupi, kwa kuwa alikuwa mrefu, kwa kuwa alikuwa sijue hana akili, la, kwa kuwa kila kitu ina mtu wake na mtu anaweza kuongoza jambo fulani. Hii ni mafundisho kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka kutupatia, kutuonesha kama kulukum rai wa kulukum mas'ul an raiyatihi, yani nyinyi wote ni muko wa responsable na kila responsable ataulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni NASAHA nilikuwa nataka kupatia ndugu zetu, watizame, waangalie, wasipartage. Sisi wenyewe ni wadogo, sisi ni wadogo. Hii mwaka na sisi tuhakikishe tuna watu wetu mbele, tuna watu wanaenda kutetea Uislamu mbele, lakini tunawaona mnakuwa wengi na mutapartage na tutadanganyana. Hiyo ni kweli, tutadanganyana. Huenda ni pesa mtatosha, mnanunulia watu kadha wa kadha, tutadanganyana. Kila mmoja ana kandida ya wake atamvote, lakini mwende katika njia zitasaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua kila la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajal hadhi saati alijaba wa DUA almustajaba wal amal maqbula. Allahumma fi hadhi alwaqt almubarak wa fi sa'ati almubarak fanarfa akufu aydina ilayka ya rabbal alamin, wa anta tastahi an tarudda aydi ibadika sufra ya rabbal alamin, wa nas'aluka an tastajib lana ya rabbal alamin, wa tanzur ila haula ikhwanina alladhina yumathiluna jil almuslimina fi hadhihi albalad ya rabbal alamin, an takun lahum wa takud lahum al-amama ya rabbal alamin. Nasaluka tuqa wal infa fi dunya al-akhirah, fanasaluka al-ikhlas fima naqul fima naqulu wa ma naf'al birahmatika ya arhamar rahimin. Sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf. Allahumma sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf. Allahumma sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif altuf bina ma jara bimaqadir wa huwaina alaina wa hawana alaina kull asir innaka la tashal qadir. Allahumma ya azim as-sultan ya qadim al-ihsan ya daima ni'ma ya kathir al-jud ya wasi' al-ata ya khafi al-lutf ya halim la yanjal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa arda sahaba ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal dhalika ahla ya muyassir kull asir. Allahumma ya muyassir kull asir. Allahumma ya muyassir kull asir yassir alaina kull asir وتيسير عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يخاف إلا بيان وتفسير حاجاتنا كثير وأنت عليم بها خبير. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وبداننا وأنفسنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وإيالك وإياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي باغ وذي حسد من كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جميل بالعافية السلامة. اللهم جميل بالعافية السلامة. اللهم جميل بالعافية السلامة. وأحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من جبات الندامة إنك السميع الدعاء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.